Ya bwana, karibu tena katika channel ya Tino la Diva, na katika video hii nataka nikufundishe jinsi ya kutengeneza posti kama wewe ni mwandishi wa habari, blogger ambaye unataka utengeneze posti ambazo zinahusiana na habari za wasanii au vitu vingine. Labda hiyo posti inaweza ikawa labda maybe inahusu habari za udaku za wasanii, unataka uunganishe picha za watu wawili ama watatu katika picha moja uweze kuposti katika peji yako. Maana saa hizi kumekuwa na peji nyingi sana za udaku ambazo zinakuwa zinafanya vizuri katika mtandao wa Instagram pamoja na Facebook. So kama wewe unataka kuwa mwandishi na hujui jinsi gani ya kuedit posti za udaku kwa kutumia smartphone yako, basi leo nataka nikufundishe jinsi ya kufanya hivyo. Na katika video hii nitatumia picha ya Wema Sepetu, Diamond na Hamisa Mobetto, na application ambayo nitaitumia ni KineMaster. Hii app ya KineMaster inapatikana Google Play Store. Unaweza uka download ama unaweza uka download APK katika Google kule moja kwa moja. Ni app nzuri sana kwa kuedit video na picha kwa kutumia simu yako. Hii app inafaa sana. Bwana, bila kupoteza muda basi wacha nifungue app ya KineMaster. Hivyo baada ya kufungua app yako, unaenda hapa, unafungua hapa katika sehemu ya faili, unachagua frame ambayo unaitaka. Kuna frame ya kwanza hii 16:9 ambayo ni ya video. Alafu kuna hii 9:16 hii kama unataka uweke kitu Insta story, Facebook story utatumia hiyo ama WhatsApp. Alafu kuna hii ya Instagram pamoja na Facebook, yani kwa ajili ya mitandao ya kijamii, hii ambayo inaonyesha hapa moja moja. Kwa hiyo nitaibonyeza na nitarudia. Kisha bonyeza hapa itafunguka kama hivyo. Huu ndio uwanja wangu hapa katika hii eneo ambalo limesambaa weusi. Hii square ambayo ina weusi ndo eneo langu mimi ambalo nitakuwa nalitumia kutengeneza picha au video zangu. Basi nitafungua media, nitaenda katika mafaili, nitachukua labda let's say picha ya kwanza nitatumia ya Diamond, kisha nabonyeza tiki huku. Baada ya hapo nitaiposition picha yangu, nataka ikae upande gani. Nitaigusa kwa kutumia kidole changu hapa, nitaiposition. Na hisi picha yangu hapa itakuwa imekaa vizuri. Kisha nitabonyeza tiki huku pembeni, then nitaenda katika upande wa layer, kwa sababu nataka niongeze picha nyingine. So nikiweka hapa lazima itafunguka kama video. So nitaenda upande wa layer ili iweze kuchagua sehemu ambayo ya kuweka picha nyingine. Nitaenda moja kwa moja katika image. Baada ya hapo nitachukua picha nyingine hapa. Let's say nachukua picha ya Hamisa Mobetto, itakaa hapa chini katika screen yangu hapa, katika ile eneo langu ambalo nafanyia kazi itaonekana kama hivi. Kwa hiyo kitu ambacho nitakifanya, nitakuja huku upande wa kulia katika hivi vyumba hivi vitatu, kuna chumba cha mkasi na hichi kiboksi cha mstatili ambacho kina mistari hapa katikati doti doti, na hichi cha mwishoni ambacho inaonyesha kama nataka kurotate simu ama vipi. Kwa hiyo nitabonyeza hichi kimstatili ambacho kina mstari wa vidoti vidoti hapa. Nikishabonyeza nitachagua picha yangu nataka ikae upande gani. Nikichagua hapa itakaa chini, nikichagua hapa itakaa juu, nikichagua hapa itakaa upande huu, nikichagua hapa itakaa upande huu. Hili ndio eneo ambalo mimi nilikuwa nataka picha hii niiweke. Kwa hiyo nitakachokifanya nitaigusa na mkono, nitaiweka ili iweze kuonekana vizuri kama hivyo. Baada ya hapo nitatia tiki huku juu. Kwa picha yangu itakuwa kama hivyo. Sasa hapa labda posti ambayo unataka wewe uposti inahusiana na habari za watu wawili. Kama ni watu wawili, maana mpaka hapa posti yako itakuwa imekamilika. Au la kuna maneno unataka uongeze, kichwa cha habari ama logo, utabonyeza hii eneo la layer, utaenda eneo la text, utaandika labda Hamisa Mobetto na Diamond warudiana. Bwana, huu ni mfano, sio kwamba wamerudiana kweli. Hamisa Mobetto na Diamond warudiana kama hivyo. Nitapiga okay. Kisha nitashuka huku chini, nitaenda katika background ya maandishi ili maneno yangu yaweze kuonekana vizuri.
Itakuwa kama hivyo. Ya, umeona? Utatia tiki huku itaonekana kama hivyo. Nikitaka kuweka logo narudi katika layer, nabonyeza image, naenda sehemu ambayo logo yangu nimehifadhi. Let's say nitatumia hii logo ya Memorata TV. Nitai scale kama hivi, afu nitachagua eneo la kuweka, labda naweka hapa. Kwa hiyo mpaka hapa mimi post yangu itakuwa imekamilika kama hivyo. Baada ya hapo, jinsi ya kusave sasa, utakuja katika upande wako wa kushoto huku kuna hizi option hizi, kuna hii option ya juu ya kama kimshale fulani kimezunguka, kuna hii, utabonyeza hii option ya tatu hii, alafu utachagua capture and save. Hapa picha yangu nitakuwa nimeshaisave kule katika gari na tayari kwa kuipost. Ya. Bwana, kama ndo mara yako ya kwanza unapitia channel hii ya Tino la Diva, basi nakusihi usiache kusubscribe ili uendelee kupata video nyingine nzuri kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali. Ama unaweza kunifollow kupitia Instagram yangu, natumia Tino la Diva, unakuwa unatisha sana.